Naam, karibu tena mtazamaji. KTN imethibitisha kwamba utawala wa serikali ya Kenya Kwanza unatumia angalau shilingi milioni 200 kwa siku na karibu bilioni 1 kwa wiki katika hafla za kualika wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali nchini katika ikulu ya Nairobi. Mikutano hii ambayo lengo lake kuu ni kuhamasisha kampeni za muhula wa pili kwa Rais William Ruto zimeshuhudia baadhi ya waalikwa wakiondoka ikuluni na kiwango cha hadi shilingi 10,000 baada ya kula na kunywa pamoja na Rais William Ruto. Kama anavyoarifu mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, ripoti mpya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imehoji matumizi ya shilingi milioni 5.03 zilizotumwa kwa ofisi ya rais kwa matumizi ambayo hayajakuwa yakiwekwa wazi na ya kuwa ya dharura, yasiyokuwa na muhimu au kwa matukio ambayo yalikuwa yamepitwa na wakati.
Ikisalia miezi 22 na wiki 3 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, tayari joto la kisiasa linaongezeka kila uchao. Ikulu ya Rais jijini Nairobi sasa imekuwa ngome ya mikakati ya siasa, huku Rais William Ruto akiwaalika viongozi karibu kila siku ambao hayuko nje ya nchi. Ila lengo letu si shughuli za kisiasa, bali ni fedha za walipa kodi zinazotumika kuratibu mikutano hii.
Rosi amesema tuwanunulie lunch. Kwa hiyo kila mtu ni 10,000. 10,000.
Huyo alikuwa ni mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama alipoongoza ujumbe katika ikulu ya Nairobi miezi miwili iliyopita. Kila kaunti inaruhusiwa kuleta angalau wawakilishi 5,000 katika ikulu ya Nairobi. Wacha nikuchoree taswira kamili hapa. Katika mkutano mmoja na angalau wawakilishi 5,000 na kila mjumbe akiondoka na ada ya usafiri ya shilingi 10,000, hiyo ni shilingi milioni 50 zinazotumika kusafiri pekee. Wawakilishi pia wanakula pamoja na rais. Sahani ya buffet katika hoteli ya Weston ambayo imetoa huduma za chakula kwa ikulu inauzwa shilingi 2,500. Sasa ongeza hiyo kwa wawakilishi 5,000 na itakuwa angalau milioni 12.5 bila kujumuisha vinywaji. Magavana, wabunge na madiwani pia wanapewa kati ya milioni 10 hadi milioni 50. Ada ya usafiri inaongezeka kulingana na umbali eneo wanalotolewa wawakilishi.
Ni kweli ama si kweli?
Katika mkutano mmoja, walipa kodi wanatoa sio chini ya milioni 300 bila kujumuisha gharama za kupangisha mahema na viti.
Unfortunately, the president has abandoned development as a key component of persuading Kenyans and now has departed to giving handouts.
Nyinyi hamkai wageni.
Daraja la kisiasa linalojumuisha magavana, wabunge, maseneta, madiwani na wawakilishi wanawake wanapata kiasi cha shilingi 100,000 hadi 500,000 kila mmoja kulingana na ushawishi na nguvu ya kisiasa. Sasa ikiwa rais anaweza kualika angalau wawakilishi kutoka maeneo manne kwa wiki, hiyo inamaanisha matumizi ya zaidi ya bilioni 1, na katika mwezi mmoja hiyo itakuwa jumla ya karibu bilioni 5.
It is so much money that has been removed from the budget and has left Kenyans struggling.
Waende wakiendanga.
Ofisi ya naibu rais, ingawa wanashirikiana na bajeti moja, pia wanahudumia wawakilishi.
Si tulisema 2 million. Nabeba hapa 2 million saa hii. Ya muhimu zaidi sio ile lunch, ya muhimu zaidi ni hiyo support.
Most of these Kenyans, even when they receive the 10,000 shillings that they are getting from State House, basically they are not benefiting in any way because they go and use that money to pay debts.
Fedha hizi zote zinazotumika na rais hazijapangiwa kwenye bajeti. Mwezi uliopita tu, ofisi ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali ilileta maswali katika ripoti yake ya robo mwaka kuhusu jinsi shilingi bilioni 5.3 kutoka kwa hazina ya dharura zilitumika kwa kipindi ya chini ya miezi miwili.
Wangapi wenu wamekunywa chai?
Wakati fedha hizi zote zinazotolewa, ni muhimu kuzingatia kuwa maelfu ya wanafunzi wametumwa nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa ada ya shule na uhaba wa serikali kutuma fedha kwa shule. Kwa mfano, katika mkutano mmoja ambao unaweza kuchukua sio chini ya shilingi milioni 3, fedha hizo zinaweza kutumika kumudu wanafunzi 13,000 kwa sekondari, na kwa kuwa kila mwanafunzi anapata shilingi 22,000 kutoka kwa serikali.
That is why you hear that there is a There are containers and containers of cash in State House and also in Karen, where money is stored and then is accessed whenever people visit there.
Katika bajeti ya fedha ya mwaka 2025 mwaka 2026, Ikulu ilipewa shilingi bilioni 8.5, ofisi ya rais ikipewa shilingi bilioni 5.3 na ofisi ya naibu rais ilipewa shilingi bilioni 3.7.
Mata matanabo.
Wiki iliyopita tu rais amewalika wajumbe kutoka maeneo matano katika ikulu ya Nairobi baada ya kurudi kutoka Addis Ababa nchini Ethiopia. Chris Taero, KTN, Nairobi.
Naam, sasa tuangazie